Wa kwanza ni Consolata Prosper Lubuva.
Sikutegemea, lakini labda ni kwenye top 10, ila sio kwamba ni ndo nilikuwa nategemea nitakuwa wa kwanza. Kwenye darasa la kwanza hivi nilikuwa kama kwenye wanane wanane, ila kuanzia darasa la pili mpaka namaliza la saba nilifanikiwa kushika nafasi ya kwanza. Kidato cha kwanza na kidato cha pili nilikuwa nacheza kwenye wanne na watano. Nilipoingia kidato cha tatu mpaka namaliza kidato cha nne nilifanikiwa kushika tena nafasi ya kwanza mpaka namaliza. Nilimkabidhi Mungu masomo yangu. Cha pili ni wazazi wangu wenyewe walinisaidia kwa njia mbalimbali kama vile kunipatia vitu vya msingi ambavyo nilikuwa nahitaji kama vile vitabu. Aya ya tatu, mazingira ya shule ni mazuri na tulivu, yanawezesha kusoma kwa uelewa, yaani walimu wapo wanafundisha vizuri. Past papers, yani nilikuwa nasoma kwa mfano past papers, hesabu za haraka haraka, yani kwenye mitihani kama 100 hivi au hata zaidi. Tukiongelea grade za kufaulu pale shuleni zilikuwa ni kuanzia, yani A ilikuwa inaanzia 81. Ndio nimesoma tuition. Kikubwa zaidi kilichonisaidia yani ni jitihada zangu mwenyewe, kutumia nguvu yangu vizuri, yani kuongeza jitihada na juhudi. Tulikuwa tuna group discussion. Hii ilitusaidia ni kuinuana na neighbor wangu aliyekuwa anakaa naye darasani. Tulikuwa tunasaidiana na kushirikiana, ambaye ameshika nafasi ya 5, anaitwa Mary George Ngoso. Ndoto yangu kubwa ya kuwa daktari wa watoto wadogo pamoja na mwekezaji hasa kwenye sekta ya afya, kuwasaidia hao watoto wanaozaliwa njiti waweze kukua vizuri na kutimiza kile kilichowekwa ndani yao. Aweze kuongeza juhudi, ajitambue, yani naamini ataweza kufikia malengo yake. Kwa walimu ningependa kuambia kwamba sio tu kufundisha, waweze pia kuambia kwamba yani wanafunzi wanaweza, yani wasiwakatishe tamaa. Walimu waweze kuongezwa na pia ni vitu mbalimbali vya msingi kama vile vitabu viweze kupelekwa mashuleni, na pia kuongeza shule za boarding itafanya wanafunzi kufocus vizuri kwenye masomo yao.
Taifa letu ni changa na linahitaji vipaji kama hivi viweze kubaki hapa Tanzania, kwa sababu nafikiri watu wengine wenye vipaji kama hivi wakipata fursa ya kwenda nje, basi wanaweza wakabaki huko huko, yeah. Lakini nafikiri Tanzania pia tunawahitaji.
Kwa kuwa mimi nilifanikiwa kuingia kwenye list ya TanzaniaOne, lakini nikashika namba ya pili kwa general na namba ya kwanza kwa wasichana wa arts. Nilimwambia Conso, mwanangu, we have an unfinished business. Kwa hiyo lazima umalizie mimi nilipoishia, na nafikiri amelitimiza kikamilifu.
I'm feeling vibes on vibes. I'm a ticking dynamite. I'll blow your candlelight. You know I'm just the type. No, them no fit kill my vibe.